Katika hali isiyokuwa ya kawaida kabisa kabisa, tumeona taifa la Ufaransa limeitambua rasmi Palestina kama taifa huru, na rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron ametangaza kwamba Ufaransa itaitambua Palestina kama taifa huru, akisema kwamba kuna haja ya dharura ya kusitisha vita huko Gaza na kupunguza janga la kibinadamu. Hatua hiyo ambayo itarasimishwa katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mwezi Septemba ni mabadiliko makubwa ya sera kutoka kwa moja ya mataifa yenye ushawishi mkubwa barani Ulaya katika wakati ambapo hasira ya kimataifa kuhusu hali ya Gaza inaongezeka. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, Macron aliandika, kipaumbele cha dharura kwa sasa ni kusitisha vita Gaza na kuokoa raia. Amani inawezekana. Tunahitaji usitishaji mapigano mara moja, kuachiliwa kwa mateka wote na msaada mkubwa wa kibinadamu kwa watu wa Gaza. Pia tunapaswa kuhakikisha Hamas inavunjwa nguvu kijeshi na kuimarisha usalama na kuijenga upya hiyo Gaza. Macron amesema hatimaye ni lazima tujenge taifa la Palestina, tuhakikishe linaweza kuendelea na kwa kulikubali kutokuwa na jeshi kwa maana ya demilitarization na kulitambua kikamilifu Israel. Taifa hili la Palestina litachangia katika usalama wa eneo lote. Hakuna mbadala. Ufaransa inataka amani katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Amesema pia, ameandika kwenye hiyo barua, Rais Emmanuel Macron amesema amemwandikia rais wa kule Palestina Mahmoud Abbas kuthibitisha adhima yake ya kuendeleza mchakato huo. Anasema, ninaamini tutafikia amani kwa kuzingatia uaminifu, uwazi pamoja na dhamira ya kweli. Uamuzi huu wa Bwana Emmanuel Macron unakuja siku chache baada ya kukosoa mara kwa mara operesheni ya kijeshi ya Israel dhidi ya Gaza, hasa katika miezi ya hivi karibuni. Ijapokuwa Ufaransa ilikuwa miongoni mwa nchi zilizolaani mashambulizi ya Hamas ya tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, Macron ameonyesha kukerwa na namna Israel inavyoendesha vita hivi. Ufaransa, ifahamike, ni nchi kubwa zaidi ya Ulaya Magharibi kuamua kuitambua Palestina na imejiunga na zaidi ya mataifa 140 wanachama wa Umoja wa Mataifa ambayo tayari yameitambua au yamepanga kuitambua Palestina kama taifa. Hata hivyo, Israel na Marekani zinapinga vikali hatua hiyo. Naibu Waziri Mkuu wa Israel Yariv Levin ameikosoa vikali hatua ya Ufaransa akisema ni alama nyeusi katika historia ya Ufaransa na kusema ni msaada wa moja kwa moja wanaotoa kwa magaidi. Ifahamike, kabla ya tangazo hili la Macron, Ufaransa haikuwa imetambua rasmi Palestina kama taifa huru, lakini ilikuwa inaiunga mkono kwa nguvu, hasa katika eneo la kutafuta suluhisho la kimataifa, ambapo walikuwa wana mpango mmoja unaitwa Two State Solution, ambapo taifa la Israel na taifa la Palestina walikuwa wanaamriwa kuishi kwa amani na Ufaransa. Mnamo mwaka 2014 bunge la Ufaransa Assemblée Nationale lilipiga kura ya maoni isiyokuwa ya kisheria, non-binding symbolic vote, kuishauri serikali kuitambua Palestina, lakini serikali ya wakati huo haikuchukua hatua rasmi. Ufaransa pia iliunga mkono azimio la Palestina kupata hadhi ya taifa mwangalizi, non-member observer state, katika Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2012, hatua muhimu lakini ambayo ilikuwa inafuatana na namna ambavyo Ufaransa walikuwa wanashindwa kuitambua hiyo Palestina. Kufuatia utambuzi huu ambao umefanywa na Palestina, tumeona naibu waziri amezungumza, Levin ambaye pia ni waziri wa haki, amesema uamuzi wa Ufaransa ni wa aibu, unamaanisha kwamba sasa ni wakati wa kutumia mamlaka ya Israel kwa West Bank ambayo Israel imeikalia tangu mwaka 1967. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa anaandaa mkutano katika Umoja wa Mataifa wiki ijayo kuhusu suluhu la mataifa mawili. Mwezi uliopita, Macron alionyesha azma yake ya kuitambua taifa la Palestina na amesukuma harakati za upande kuelekea suluhu ya mataifa mawili sambamba na utambuzi wa Israel kuwa na haki ya kujilinda. Tangazo hili la Macron linakuja muda mfupi baada ya Marekani kukata mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza nchini ambayo yanafanyika kule nchini Qatar, wakisema Hamas haionyeshi nia njema. Harakati zimekuwa zikiimarika dhidi ya Israel siku za hivi karibuni. Mapema wiki hii Ufaransa na zaidi ya nchi 20 za Ulaya zilikosoa vizuizi vya Israel kwa usafirishaji wa misaada kwenda eneo hilo na mauaji ya mamia ya Wapalestina waliokuwa wakijaribu kwenda kutafuta chakula. Wapalestina wanatafuta taifa huru katika ukanda wa West Bank ambao umekaliwa kimabavu, Jerusalem ya Mashariki iliyochukuliwa pamoja na ukanda wa Gaza na maeneo ambayo Israel iliyakalia katika vita Mashariki ya Kati ya mwaka 1967. Serikali ya Israel na wengi wenye tabaka hilo wanasema kwamba wanapinga uwepo wa taifa la Palestina kwa sababu wanaona Palestina inafadhili vikundi vya kigaidi. Israel ilichukua Jerusalem ya Mashariki muda mfupi baada ya vita ya mwaka 1967 na inaichukulia kama sehemu ya mji mkuu wake. Katika ukanda wa West Bank imejenga makumi ya makazi, baadhi yakifanana na vitongoji vya watu ambao wanaishi katika maeneo hayo, ambapo sasa kuna nyumba zaidi ya 500. Watu ambao wanaishi pale ni Wayahudi wenye uraia wa Israel, ambapo eneo hilo pia lina Wapalestina wasiopungua milioni 3 wanaoishi chini ya utawala wa kijeshi wa Israel, na mamlaka ya Palestina ikitumia uhuru mdogo katika vituo vya idadi ya watu kuweza kuwanyanyasa hao watu kutoka pale Palestina. Sasa kimsingi watu wengi mnaweza kujiuliza ilikuwa kuwaje kabla ya upande huo. Je, Ufaransa walikuwa wanasimamia wapi? Kabla ya tangazo la rais kuhusu kutambua Palestina kama taifa, msimamo wa Ufaransa ulikuwa ni wa kushikilia suluhu ya mataifa mawili kama msingi wa amani katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Lakini Ufaransa kwa muda mrefu imekuwa ikishikilia wazo la suluhu ya mataifa mawili ambapo taifa huru la Palestina lingekuwa pamoja na Israel na kila moja likawa na mipaka salama na inayotambuliwa. Ufaransa pia ilikuwa ikishirikiana na mamlaka ya Palestina PA kupitia misaada ya kiuchumi, usaidizi wa maendeleo na ushirikiano wa kiutawala, lakini haikuwa imefikia hatua ya kulitambua rasmi Palestina kama taifa huru. Lakini pia Ufaransa imekuwa na msimamo wa kidiplomasia ambapo Ufaransa ilikuwa ikiongoza juhudi za kidiplomasia za kuleta pande zote mbili kwenye meza mazungumzo. Mfano, walianzisha mpango wa amani wa Ufaransa mwaka 2016 wakilenga kuhamasisha mkutano wa kimataifa wa amani kushughulikia mgogoro wa Israel pamoja na Palestina. Baada ya shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023, Ufaransa ilionyesha msaada kwa Israel hasa kuhusu haki yake ya kujilinda dhidi ya ugaidi, ambapo Rais Emmanuel Macron alilaani mashambulizi ya Hamas na mara kwa mara alizungumza dhidi ya chuki ya Wayahudi akisema msimamo wao thabiti ni kuhakikisha wanaisaidia hiyo Israel. Huku wakisaidiana au wakisaidia Israeli kujilinda, Ufaransa iliongeza kwa kuwa na wasiwasi dhidi ya operation zinazofanywa na Waisrael hasa katika ukanda wa Gaza, wakisema zinalenga kuwaharibu raia wasiokuwa na hatia yeyote. Ufaransa ilikuwa moja ya nchi za Ulaya Magharibi ambazo hazikuwa zinaitambua Palestina kama taifa huru, tofauti na mataifa kama vile Sweden ambayo ilitambua Palestina mwaka 2014, ambapo msimamo wa Ufaransa ulikuwa ni kusubiri maendeleo ya mazungumzo ya amani kabla ya kuchukua hatua hii ya kidiplomasia. Kwa kifupi ni kwamba tangazo hili la Ufaransa ni moja kati ya tangazo ambalo linaweza likazua maswali mengi sana, na pengine tunaweza tukashuhudia majibu kutoka pande mbalimbali za dunia, hasa wale ambao walikuwa wanatamani kuona mgogoro kati ya Israel pamoja na Palestina unaendelea na watu wanaendelea kufa, na hapa tunamtaja moja kwa moja Marekani. Taarifa hii ya Ufaransa inatupa nguvu ya kuweza kufikiria kwamba je, Ufaransa kuna jambo gani ambalo wanalihitaji, kwa sababu wao ndio waliokuwa vinara wa kuisaidia Israel, lakini leo wanasema rasmi wanalitambua taifa hilo la Palestina.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.